Salale, hii mbona noma sasa? Du, wale wazee wa mitandao feki wanaotoa habari zao kama wanaandikia chooni vile, si wamemvagaa mtoto wa watu kwa taarifa potofu kabisa walioisambaza huko mitandaoni bila hata utu wala aibu, wakadai kuwa Lulu wa Michael huyo kapata mapumziko ya milele. Eti ame rest in peace, yani kavuta kirahisi ni kuwa kapoteza maisha. Du, watu wana roho mbaya. Kwa nini lakini wamzushie jambo kama hili hawa vizabizabina wasio na maana? Viblogi uchwala hivyo, waandishi wa kuungaunga aka Kanjanja, baada ya kutupia hilo lidude mitandaoni mwao huko, Lulu kajibu kwa kauli hii, unaambiwa na yeye karudisha dongo zito mitandaoni, akadai kuwa
Wewe uliyeposti hii, kama wewe utakuwepo, tutaonana tena 2017 inshallah. Alafu jifunze kuandika Elizabeth vizuri kwanza. Nikiripoti live kutoka heaven. This shows how jina langu lina kiki. Nishasema mniache jamani. What's up? Kufa nitakufa sikatai, lakini mpaka nimalize miaka niliyoandikiwa kwenye Biblia.
Maneno ya Lulu hayo yanachoma ya moto mpaka kumoyo. Hivi watu wanatamani wakawe mabebi mama wa nyampala nini huko Segerea au wanatafuta matatizo tu hawa waandishi wa viblogi uchwala. Da, aise Lulu, kama vipi wasogeze kati pale kwa mzee mwenyewe kugonga minyundo pa miaka kama 40 hivi, maana hili jambo sio rahisi rahisi, unajua. Najua huja rest in peace, watie adabu waache kuandika vimaneno maneno kama hivi. Siku nyingine wajue kwamba uandishi una maadili na maadili yake lazima upite shule wewe. I'm out.
Subscribe kwenye channel yetu ya Bongo Movie Bongo Mapenzi kutoka YouTube upate video zote za Udaku TV.